Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Amesema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya jana ambapo ameorodhesha mambo kama 7 hivi na kisha kuweza kuipigia chapuo zaidi wanachadema, huku akiendelea kumzungumzia zaidi Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na jeshi la polisi. Jambo la kwanza amesema, unadhani kwa nini jiwe linatengeneza mazingira ya kuwa na kikundi cha watu wachache waliofanya utekaji na mauaji kwa siri? Jambo la pili, unadhani kwa nini pamoja na ukatili wake alikwepa sana kuteka na kuua kwa kutumia jeshi la polisi kama huyu mrithi wake? Tatu, unadhani kwa nini hata ikitokea polisi wakiua hadharani kwa walivyofanya kwa Akwilina na serikali yake ilitoka hadharani kukataa na kujisogeza kwa ndugu wa marehemu? Nne, unadhani kwa nini alikuwa anakwepa kutengeneza mazingira ya ushahidi wa serikali hasa polisi kuhusika na mauaji ya wapinzani? Jambo la tano, unadhani kwa nini Samia Suluhu Hassan anatengeneza ushahidi wa moja kwa moja polisi tena wenye sare kuteka, kutesa au kuua wapinzani? Au yeye unajiamini zaidi kuliko jiwe au uwe mdogo? Sita, polisi wanaotumika wanajua kuwa hiyo ni jinai tena ya ushahidi wa wazi kabisa. Saba, polisi wanaofanya matukio haya tena katika mazingira ya ushahidi wa wazi wamejiandaa ikitokea Samia hata kuwepo kuwa rais. Hata hivyo, nyie polisi tunataka majibu, ni kitu gani mmewapeleka au kuwaficha viongozi wa Chadema ambao ni Hilda Newton, Chacha Heche, John Heche na John Mnyika. Kwa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Mdude Nyagali kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akisikitika na kile ambacho kimetokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.